Msimu uliopita iliwalazimu klabu ya Simba Sports Club kuomba kuutumia uwanja wa Uhuru katika mechi zake za nyumbani katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa kigezo cha kutoingiliana kwenye matumizi ya uwanja na klabu ya Young Africans. Na hata hivyo baadaye shughuli za uwanja wa Uhuru zilipoendelea nyingine ambazo ni za tofauti na matumizi yao binafsi, walibidi wahamishe uwanja na kupeleka mkoani. Yote ni katika kuhakikisha kwamba hawatumii uwanja mmoja na Young Africans, jambo ambalo lilizua taharuki nyingi sana, kwa sababu pengine lilichagiza kwa kiasi kikubwa klabu hiyo kutopata matokeo mazuri na pia kutofika hata nafasi ya pili kama ambavyo ilizoeleka ili kwenda kwenye mashindano ya CAF Champions League, na badala yake watashiriki kombe la shirikisho. Sasa kupitia press conference ya Ally Kamwe ambayo aliweza kujinasibu kwa kiasi kikubwa kuhusiana na matumizi ya uwanja wa KMC, ambapo kawaida ule ni uwanja wa halmashauri ya Kinondoni ambapo unatumiwa na KMC kwenye mechi zake za nyumbani, lakini ni uwanja wa halmashauri ambapo watu wote wa Kinondoni wanautumia ule uwanja. Na kama haitoshi pia Yanga waliweza kujinasibu kupitia msemaji wake Ally Kamwe kwamba walitumia uwanja huo kwenye mazoezi kwenye mechi ya kirafiki, na akasema kwamba walisikia baadhi ya watu wakilalama kuhusiana na uwanja huo kutumika na wao, kwa wakasema uwanja pia wana haki nao vile vile. Sasa ni kama Simba imeamua kwenda mbali zaidi na sakata hilo na kiasi cha kuandika barua rasmi kuelekea kwenye bodi ya ligi na TFF kiujumla kuitaka kwa mamlaka yao kutoruhusu Yanga watumie uwanja huo kwa sababu inaleta conflict of interest, jambo ambalo sio zuri pia hata kwao na hata kimahusiano baina ya vilabu na bodi ya ligi na mambo mengine ambayo yanahusu mpira wa miguu. Hii ni habari ambayo nimeona nikusogezee, na maoni yako ni hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini nikumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii. Mimi nakupenda sana na asante kwa kunisikiliza pia.